Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko na Mwijaku pamoja na Team Zari.
Yep. Mm.
Ibwana, Team Zari wameweza kushtuka sana baada ya Mwijaku kuwa ameweza kuandika ujumbe hapa kwamba Diamond anatoa sadaka mtaani, halafu mtoto wake analelewa na wanaume wenzake.
Yeah. Okay. Sawa.
Yaani Diamond anatoa sadaka mtaani lakini hatoi matumizi kwa mtoto wake.
Okay.
So wanaume ambao wako na mama wa mtoto ndo wanaotoa pesa kumlea mtoto.
Yeah. Mtoto, mambo ya ada ya shule, kula, kuvaa.
Mambo ya ada ya shule wanalipa wanaume wengine, lakini yeye Diamond yuko busy kutoa sadaka.
Sawa.
Sasa anasema kwamba tumuheshimuni sana Fred Vunjabei.
Sawa.
Sasa hapa hivi kwenye huu ujumbe wa Mwijaku, manake alichokuwa anakimaanisha ni kwamba Diamond hatoi matumizi kwa mtoto wa Hamisa.
Matumizi. Okay. Dylan.
Dylan yule hatoi matumizi kwa mtoto wa Hamisa, anayetoa matumizi kwa yule mtoto ni Fred Vunjabei.
Okay. Fred Vunjabei.
Fred Vunjabei.
Sawa.
Diamond yuko busy kutoa sadaka mtaani.
Okay.
Wacha tuwasomee ujumbe hapa ambao aliweza kuandika Mwijaku. Anasema kwamba unatoa sadaka mtaani alafu mwanaume mwenzio anakulelea watoto na ada za shule pia analipa. Anasema jiheshimu wewe. Anasema tumheshimu sana Fred Vunjabei.
Okay.
Sasa Team Zari hapa wamekuja anasema kwamba Team Zari hapa wamekuja kuchukua huu ujumbe wa Mwijaku, alafu nakuja na kuandika kwamba nini Mwijaku ambacho anajaribu kutuambia hapa.
Okay. Okay.
Nini Mwijaku ambacho anataka kutuaminisha hapa?
Tuaminisha.
Tunafahamu Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto waga hawapatani, lakini hapa anayeongelewa ni Diamond Platnumz.
Yep. Sana. Yep.
Kwa hiyo kwao inaweza ikawa ni furaha kwamba yule mwanamke labda ameshatengwa, lakini kitu ambacho pia hawa jamaa wameweza kukizungumzia ni kumtetea Diamond kwamba amechafuliwa jina lake.
Hahudumiwi mtoto. Jina lake.
Wao wapo pote pote. Wacha tuwasomee ujumbe ambao, yani wacha tuwasomee comment za watu tofauti tofauti ambazo watu wamekuja kuziandika baada ya kuwa huu ujumbe umepostiwa.
Yep.
Huyu hapa anasema kwamba papa inabidi aje bwana na tuoneshe DNA result. Anasema kwamba halafu huyu Mwijaku akisema watoto haimaanishi kwamba ni wa Diamond tu, hivyo anamaanisha hata wa Majizo pia hatoi huduma, kwamba hata Majizo pia hatoi huduma kwa yule mtoto wake, kwa sababu hapa ametaja, hajataja mtu na ametaja mwanaume tu ambaye yupo kwenye mahusiano na nani?
Okay. Atoe huduma. Atoe huduma. Okay. Na Hamisa.
Na Hamisa Mobetto.
Lakini sisi tunajua na aliyekuwa anatoa sadaka kule siku ya mkono wa Idi alikuwa ni Diamond.
Au tunaangalia nani anatoa sadaka.
Kwa maana yake tunaweza kusema kwamba hapo anamlenga Papa. Kwa anamlenga Diamond team
Ndio maana huyu hapa akaja akasema kwamba nikukumbushe tu kwamba Majizo hatoi sadaka mtaani, na juzi tu Majizo aliposti akiwa na Fantasy. Kwa hiyo yeye uko fresh. Mwijaku anayemwongelea ni Papa.
ni Mondi. Okay.
Team Zari wamekataa hapa. Sasa huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ni nchi moja tu kwamba ni chizi mmoja tu anayepiga piga kelele sana ili aweze kula, naye anajiita ni Mwijaku. Kwamba ni chizi mmoja tu ambaye anapiga piga kelele ili apate kula, naye anajiita Mwijaku.
Anaongea sana. Okay.
Sasa kwamba mkewe sijui jamani haoni aibu.
Kwamba kuna watu wanasema kwamba wanawake wanavumilia mengi. Yaani kwamba anamvumilia Mwijaku na vituko vyake na mambo yake anayoyafanya. Nakuta kwa mke wake haya mambo hayapo kabisa.
Unasema kwamba ni kama jinga hili jamaa linajitoa ufahamu mpaka linakera. Huyu mwingine anasema kwamba nadhani huyu jamaa anamuongelea Diamond Platnumz.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu sura ngumu anaforce Diamond aropoke, sio mwanae. Mbona mama yake yupo kimya? Ukute wamekubaliana kunyamaza.
Kwamba mamake ambaye nani? Mama Dangote.
Kwamba mbona mama yake yupo kimya, manake mama wa mtoto Hamisa Mobetto, kwamba mbona mama wa mtoto yupo kimya, mbona mama yupo kimya?
Nani Hamisa. Yake.
Ukuta wamekubaliana wote kunyamaza na kumwacha Mwijaku apige pige kelele.
Kunyamaza. Aongee tu wanavyojisikia. Sawa sawa.
Huyo baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba ni kama jinga hili jamaa. Huyu mwingine anasema kwamba mkewe sijui aoni hii aibu, lakini naona zimejirudia. Huyu mwingine anasema kwamba kwa sababu ni fedha haramu, Hata ameamua kumkana Mzee Abdul.
Jamani. Kwa watu bado Team Zari bado wanakumbushia yale ya Mzee Abduli.
Unajua Team Zari hawa kuna watu wengine ambao wanampenda Diamond moja kwa moja.
Yep.
Haijalishi yupo na Zari, haijalishi hayupo na Zari.
Okay.
Lakini kuna wengine ambao ikionekana yupo na Zari Wanampenda.
Ndio wanampenda. Okay.
Ikija kuonekana hayupo na Zari wanaanza kumchuki, Wanaanza kumwongea vibaya.
Wanaanza kumuongea vibaya.
Sasa ndio maana hapo nakuta anasema kwamba anayeongelewa hapo ni Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndo anatoa sadaka mtaani lakini anasahau kulea mtoto wake.
Unasahau mtoto wake.
Sasa kwamba kwa sababu ni fedha haramu so ameamua kumkana, hiyo nimerudia. Sasa kwamba mlimtagi Vunja Bei, kwamba mlimtagi Vunja Bei wenyewe sijui na maana gani. Kwa sababu kwamba ila huyu Mwijaku jamani, kwa sababu kwamba Mwijaku huyu mwingine akaja akasema kwamba this is Mwijaku bwana. Huyu hapa mwingine akasema kwamba so hii hapo hivi inamhusu nini au inahusiana nini na Diamond Platnumz? Anasema huyu Mwijaku bwana yuko kama tu Mange Kimavi kuhusiana na mambo ambayo wala hayamuhusu. Anasema ni kama mwehu vile. Mbona Mobeto yeye kakaa kimya au yeye ndo mouthpiece yake? Kwamba mbona Mobeto yeye yuko kimya?
Kwamba mwenye mtoto kwa nini asilalamike kwamba hutoi matumizi kwa mtoto?
Mwenye mtoto.
Alafu yeye Mwijaku ndo anakuwa mwakilishi.
Unajua taarifa ya kwanza ambayo tulikuwa tunatakiwa tuipate ilikuwa ni kutoka kwa mama.
Yeah. Kwa mama mwenyewe mhusika kwamba sasa hivi Diamond bana hatoi pesa kwa mtoto na ada sasa hivi analipiwa na mtu fulani, au hata kama sikusema analipiwa na nani, yeye tu akisema kwamba hivi sasa hivi hatoi matumizi, watu wangejua. Wangejua kumbe sasa hivi Diamond hahudumii. Kwa lakini alafu hii issue ya Hamisa na
Na Majizo mimi sidhani kama wanaweza kumweka sababu Hamisa alisema kwamba hivi baba ambaye anajali sana mtoto wake.
yeye mwenyewe alimsifia kwamba ni baba anayejua wajibu wake kwa mtoto, kwa maana yake yeye anawajibika.
Ungeona mwanamke anasifia jua hela inatoka.
Jua maana yake ni hela, yani bila kuombwa, yani vipi huko umeshishiwa? Analeta hela, anatoa pesa. Vipi mtoto anaendeleaje hapo? Kuna chochote labda umepungukiwa? Analeta, yani maana yake ndio maana Hamisa alifikia hadi atoa kusema kwamba hivi ni baba anayejua wajibu wake kwa mtoto.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu naye Mwajuma kutwa kumfuatilia Diamond Platnumz alafu hata hajawahi kujibiwa, anajiongeleshaga tu. Kwa sababu kwamba na aliambiwa aliyemwambia huyo mtoto wa Diamond ni nani?
Kwamba aliyemwambia kwamba huyo Daila ni mtoto wa Diamond.
Aliyemwambia huyo Dylan ni mtoto wa Diamond ni nani?
Jamani.
Eti mzali. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Zari Nation ye Mwijaku asikuchoshe, huyo mtoto sio wa kwetu. Wapeleke Kenya.
Kwa mnamkataa? Diamond hajamkataa, nyie timu ndio mnamkataa.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba ni huko kwenda South Africa, kwamba ni huko kwenda South Africa, kwa Simba mwisho baba halisi kwamba atatajwa. Hiyo na maana gani? Kwamba ni huko kwenda South Africa kwa Simba mwisho baba halisi atatajwa.
Okay.
Jamani sijui ana maana gani.
Sijamuelewa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.